Wewe.
Oya mwanangu, nimeshasababisha mwanangu, najua.
Ngoja ngoja, tuliza pressure tu. Tuliza pressure, tuliza pressure. Nini? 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 Mbona kimbia kimbia mwanangu vipi? Yaani mtu anatoka kule na spidi ya kasongo vipi?
Sababisha mwanangu, nimeshasababisha mwanangu, tulia.
Sikiliza, sikiliza.
Oya. Si unaona shahidi hapa mwanangu?
Umesababisha nini? Tulia, tulia, tulia baba, punguza monkali.
Nimeshasababisha mwanangu.
Haya, umefanya nini huko?
Oya.
Mbona kuja ayai usiku wote huu? Umefanya nini?
Oya mwanangu, tulia kwanza. Oya mwanangu, sikia mwanangu.
Ngoja, we baba. Umefanya nini huko?
Tulia mwanangu, ngoja.
Ngoja, ngoja. Niambie huko umefanya nini? Sio nakuja ayai. Mimi nataka uniambie huko umefanya nini?
Oya mwanangu, shahidi hapa mwanangu, shahidi mwenyewe si unaona hapa.
Nataka uniambie huko umefanya nini? Sio nakuja unanionyesha nyundo, nyundo nimeiona.
Wewe mwanangu, shahidi si unaona, ushahidi si unaona mwenyewe, haina haja kuuliza mwanangu.
Haya, umefanya nini? Sasa mwanangu unanionyesha nyundo. Nyundo sasa mimi nishaiona. Wewe huko umetoka kufanya nini afu nakuja hai hai.
Sikia mwanangu, sikia. Wewe si uliniambia zile habari sijui nani, mke wangu sijui atembea na nani. Kuna jamaa moja lile.
Yule jamaa alo mke wake alofiwa juzi.
Sasa kumbe nini mimi ndo sasa yani hapa yaani sielewi mwanangu, tulia.
Sasa uelewi nini? Umefanya nini? Mambo umefanya nini huko?
Wewe mwanangu, wewe si umeniambia hivi moja mbili tatu nini mke wangu? Ni yule jamaa. Wewe mimi naumia moyoni, mimi nimeua.
Hai. Umeua?
Wewe unafikiria vipi?
Ngoja. Huyu baba una roho yake ilivyo kuwepo huyu. Haki ya Mungu hawezi kuua. Ila kwa sababu mimi mtu akupe. Ngoja nikahakiki. Chijio. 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 Wewe, wewe, wewe.
Poteza watu hapa. Leo nimekukuta, nimekutana na mtu anaitwa ana jina baba. Kwa heri. Nyama nimekukuta. Bye.
Afande Michael.
Yes, afande.
Piga picha kwa ajili ya ushahidi.
Okay, afande.
Afande Vai,
Yes, afande.
kuwa nyundo kwa ajili ya ushahidi.
Sawa afande. Tayari afande.
Sawa, utapeleka maabara kwa ajili ya uchunguzi, tiba na fingerprint.
Sawa afande.
Ripoti zote utanikabidhi.
Sawa afande.
Tunaweza tukaenda.
Baba unasubiria nini? Mbona uondoke?
Nakuonea huruma sana, nakuomba nirudishie kiasi changu cha pesa.
Kwa kweli bora mimi nichukue hela alafu wewe nikurudishie.
Sawa, wewe baki nayo hiyo pesa.
Wewe bora tu wewe ondoka, usinitishe. Mimi ndio nishakupokonya afu lolote sitosema.
Ndugu wanakijiji, familia, ndugu wa marehemu, marafiki zake, watu wa karibu, leo tumeitana hapa kuja kujadili namna ya kumfikisha mwenzetu katika makazi yake ya muda mrefu akisubiri siku hiyo ya hukumu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niwaombeni sana tuwe watulivu, sababu msiba ni msiba. Tumeondoka na mwenzetu, kijana mwenzetu, tuliishi naye kwa wema, mabaya hayakosekani, lakini na mema pia tuyakumbuke. Hivyo basi, bila kupoteza muda, kidesturi na mila zetu za Kibantu za Kiafrika tunasema kwamba kabla kuzika, kufikisha mwili katika sehemu ya ardhi, huwa tunaulizana na kukumbushana kama kuna mtu au watu wanayemdai marehemu kabla ya kumfikisha sehemu yake ya mapumziko, tunaomba sehemu hiyo au watu hao wajitokeze. Na sio vibaya hata wale marehemu yeye anawadai kiungwana kabisa tu, kwa upendo tu, pia na wao wajitokeze. Kwa hiyo tunaweka mlango wazi, wale marehemu wanaomdai marehemu, aye mwanamke aye mwanamume, ile ni mwenzake, kama pesa ama vitu vingine, basikeli, redio, labda alimwazimisha, tunaomba leo kabla hatujaenda kuzika ajitokeze ili tumuelewe, na sisi tuko tayari kumpokea na kumsikiliza mtu huyo. Kwa niseme kwa niaba ya mzazi wa marehemu niishie hapo, nitoe nafasi ya kukaribisha hao wanayemdai marehemu na pia yeye anayewadai. Karibuni sana.
Mimi hapa namdai marehemu.
Unamdai kiasi gani ama unamdai nini?
Namdai mahari ya dada yangu kiasi cha 100,000.
Sawa. Mwingine? Naam, naona kwa muda huu kimya hiki nadhani yuko mmoja anayedai, lakini bado hatujamuona anayedaiwa. Huenda akawa yupo. Asante Sheikh, tumekusikia vizuri sana. Ndugu jamaa, marafiki, kama nilivyosema pale awali, kwa kuwa ndugu yetu tumethibitisha kwamba anadaiwa, deni hilo ni la mahari shilingi 100,000. Kwa hiyo hatuna budi ni kuchanga. Alikwenda kamili si vibaya akawa akalirudisha, ama kwa michango kama ni kawaida yetu ya maisha yetu yalivyo. Kwa hiyo sasa tuingie kazini, turudishe au tulipe hili deni la ndugu yetu marehemu wetu kabla hatujaenda kumhifadhi katika ardhi. Kwa hiyo niseme tu, mwenye shilingi 10, mwenye 100, 500, 1000 niione hapa. Karibuni sana.
Mimi naanza kuchangia mchango wangu ndio huu hapa.
Jamani, jamani. Na msiba wa mwenzetu, kijana mwenzetu, kijana mwenzetu.
Pia kijana kidogo kaenda kuliko kwa kina mama kidogo na wao sadaka yao tupate kidogo kule.
Ndio mzee, nimekuelewa. Kwa nini?
Ndugu, asanteni sana. Ni kweli tumedhamiria kumzika mwenzetu kwa mapenzi ya Mungu. Hapa mkononi na shilingi 150,000. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, Bwana wa mbingu na ardhi, kwamba ni muweza. Kwa hiyo tumekamilisha na tumemgomboa mwenzetu, sababu ni deni la halali, na leo ndugu zake tumesimama, rafiki zake tumelipa deni hili. Kwa hiyo hakuna budi ni kukabidhi kwa muhusika. Sawa jamani? Haya kijana, karibu sana, tuchukue pesa zako.
Mimi nashukuru kwa kulipa mahali ya dada yangu. Asante sana. Shika hii pesa.
Hivi kijana, kifikia zako ukoje ukoje wewe mtu? Kwa sababu umetoa tamko kwamba marehemu mnamdai shilingi 100,000, na ni kweli kabisa. Sasa tunakukabidhi muda huu, nakabidhi. Hii imekaaje kijana?
Dada yangu aliniambia nikishaipata hii mahali yake nirudishe hapa hapa mahali husika ili imzike mumewe.
Ina maana huu ni mchango wa dada yako, si ndio?
Naam.
Acha pesa. Mwanangu, pesa hiyo mali ipatikana tukikinga nini? Huo Fatuma ndugu yangu unaoleta. Pigo gani unaniletea mwanangu? Nimekuleta msibani au nimekuletea msibani kunaleta mambo kama hayo? Ila mali ya dada yako unamrudishia. Kisa kasema dada yako tu. Sasa ukiangalia mama wako kafa, dada yako kafa. Si bora ungechukua tu mali ungetumia. Sasa mwanangu tungeenda kuvuta mibange nini tungemoka. Pigo gani unaniletea hizo mwanangu?
Unajua huu ni usia wa dada. Alinihusia kwamba patikana pesa rudishe ili kumzike mumewe kama itokea amefariki na hatimaye amefariki. Kwa hiyo nimrudishe.
Nini sana ndugu yangu? Hapo sasa ukiacha hata nusu nyingine tungeenda kutumia. Unaona ulichokifanya.
Sio mimi hiyo mimi babake yetu tuna watatu. Alafu nitokea mimi yani siku silali nateseka nini mzimu kufuata. Hivyo ungesikiaje wewe kama wewe rafiki yangu?
Acha mambo ya kizamani mwanangu. Mizimu kwenye bange. Ulale usiku akufuate fate. Mambo gani sasa mwanangu? Haina hiyo. Wewe ukipata unakinda unakonda fresh. Hiyo mambo ya dada yako si mambo ya zamani au situletee sasa hivi bwana hizo pigo jau.
Ndio hivyo imeshatokea na mimi nimesharudisha mkwanja.
Ya. Unazingua mwanangu, mimi nakukataa kwa design hapo. Huo Fatuma.
Jamani, kama tulivyosikia, marehemu akidaiwa na mkewe shilingi 100,000, na kaka wa marehemu alijitokeza kupusha lodeni, na tukajitahidi kadri ya Mungu alivyotuwezesha tukarudisha lodeni, lakini kwa mshangao na maajabu, tuseme ama kwa upendo, hizi pesa amezirudisha, na mhoji tunasikia wote kwamba kumbe dada yake alitoa ahadi kwamba hii pesa imzike mume wake. Kwa hiyo mimi niseme tu shukrani sana, namshukuru yeye, na pia tuwaombee dua hao wenzetu ambao wametangulia, na mengine yaendelee. Sawa jamani? Na baada ya yote hayo tuliyozungumza yaliyotokezea, sina budi kikao hiki tubariki tu kwamba hizi pesa mwenyewe ni baba wa marehemu, kwa hiyo inabidi nizikabidhi hizi pesa.
Wacheza kamari wapo hapa, tuwakamate hapo.
Kamata. Wajua.
Viongozi. Wacha hapa katikati. Vijana wangu, leo tupo katika msiba, lakini naona ghafla tu imefika, sijui tatizo nini au hali itakuwaje, kwa sababu katika hali ya majonzi na masikitiko makubwa. Shaka mzee, sasa
Nafikiri ni kuja kwa kijijini. Kuweka msiba kutoka mji shwa kijijini, ndio tumekuja kumzika.
Nipo tu mzee, sisi tumekuja tu kushiriki ondoa shaka, ondoa presha. Tuko pamoja, tuliishi naye sana vizuri kule kijijini kwetu.
nashukuru sana kabisa.
Kwani mama, chanzo cha kifo chake ni
Yaani mwanangu, hata mimi mwenyewe sijui, kwa sababu tumeambiwa tu amefariki ghafla, ndio maana wakaona kwamba wamlete huku kumzika, mpaka tuje tumuulize vizuri.
Mimi nashukuru kwa majirani wote kushikamana na kuja kumzika kijana wangu. Ninachoweza kukisema tu hapa ni tuendelee kushikamana. Bwana, mimi nashukuru sana kwa msaada uliotoa, umesimamia vizuri na hela tumeipokea, tumeipata. Basi kilichobaki ni kwenda kumzika kijana wetu. Tuendelee kushikamana hivi hivi, hata kitokea msiba mwingine kuwe kama hivi. Kwa hiyo bwana kiongozi, endelea na utaratibu wa mazishi.
Mimi kama kiongozi wa huu msiba bado nasema tena, nishukuru vijana kwa moyo huu wa kujitolea. Huu ni moyo wa kibinadamu, hata mbingu inafurahi sana. Kwa hiyo mimi niseme vijana kidogo tujiandae sasa kwenda kuchukua mwili wa marehemu na kwenda kufikisha sehemu mbele ya haki. Kwa hiyo nasema tena shukrani sana, kama alivyozungumza mzee wangu hapa, baba marehemu, kwa tushikamane, tuwe na mwenendo huu huu, leo hapa, kesho kule kule, kwa sababu binadamu ni sehemu, kufa ni sehemu yetu ya maisha. Kwa hiyo niwaombeni sana na niwashukuru sana. Sasa muda umefika kwenda kuchukua mwili wa marehemu na kuufikisha sehemu stahiki. Asanteni sana.
Oh, hey.
Hey yo,